Mimi ninapongeza uongozi wa Pasiansi. Mimi leo ni siku ya 4 au ya 5 tangu nimedischargiwa. Bwana asifiwe. Nilipeleka mjukuu wangu amekwisha, yaani amekwisha. Kitu cha kwanza wamemchukua wakampeleka emergency, hicho kiliokoa mtoto wangu, mjukuu wangu. Kufikishwa emergency, kitu cha kwanza kupimwa ni sukari. Wakakuta ni mtoto wa miezi 7 ana sukari hizi, amebakiza ngapi jamani? Lakini wamemhudumia mtoto wangu, mjukuu wangu, akatoka kama mtoto alikuwa amelegea kwa kweli. Kitu cha pili kilichofuatia ni damu, damu imepungua. Hata kutoa damu kupima walikuwa wanakamua kidole. Kitu cha tatu ni malaria, wakakuta huyu hapa dokta, mtoto mdogo ana malaria 80 na kitu. Jamani, mtoto huyo ningemuokoa, lakini uongozi wa watoto hawa wa siku ya 4 au ya 5. Kwa hiyo ninawashukuru, mteja wenu anaenda vizuri, yaani Bwana ni mwema. Kitu kingine sio ile Pasiansi ya 19 kweusi, ni Pasiansi mpya. Jamani, Pasiansi imeboreshwa, tupeleke watoto pale. Jibu ninaloambiwa, wewe si wa pale pale, wanakuhudumia wewe ni wa pale pale. Mimi ni wa pale pale vipi? Kweli mimi ni wa pale pale? Mnanihudumia kwa sababu ni wa pale pale? Ni Pasiansi inahudumia. Jamani, mle odini saa zote, kila siku wanapita kuja kukuuliza tatizo unalolipata, unahudumiwaje, unatendewaje, je, wanapita kukuangaliaje? Yaani unajisikia kwamba hata kutoka nisitoke, nikae humo. Haleluya!